Umekuwa utakifata maneno yake. Walimwengu walisema sajua, hata sipojua kwa wazazi wake. Binadamu ni kama maua, sababu tumeumbiwa sote. Moyo wa mtu mfano wa jalala ama misili ya kichaka, kuna mengi yanatupwa na mengine mengi ndani yamejificha. Usimshike shalubu eti kisa amelala na ameficha makucha, ila nafuu kwa mchukuzi ndo kuvuja kwa pakacha.
Aya, niambie mimba ni ya nani? Hiyo mimba ni ya nani? Niambie sasa. Usiniulize, mimi ndio nimekuuliza mimba ni ya nani. Tena unaniuliza mimba. Naomba niambie mimba ni ya nani? MK. MK ni nani? Mamiza, MK ni nani? Wewe MK ni nani? Ni wa wapi? Anaishi wapi? Unapajua kwao? Ni mtu wa aina gani? Eh? Kwao ni wapi? Sasa utachukuaje mtu ambaye atakuwa upajui? Je, kama na maisha magumu? Kama na maisha magumu utaishije? Minza, niambie, kama upajui kwao na bahati mbaya awe ni mtu mwenye maisha ya shida, utaishije? Haya, nenda nayo kupumzika. Nafikiri jana nilikwambia kwamba naongea leo kwa sababu nilikuwa tumechoka. Na leo mwanamke wangu nimeshindwa hata kufanya kazi. Nikaamua nije mapema kwa ajili ya kusalimia. Kwa rahisi. Mamiza, nakulaumu wewe. Nakulaumu wewe mke wangu, nakulaumu wewe tu peke yako nakulaumu. Ni uzembe wako.
Baba Minza. Hayo sema mapema. Ulipenda sana kumdekeza Minza. Alikuwa akija hapa usiku unapokea vizuri. Haya, nilikuwa naonekana ndani humu ni mwanamke mwenye maneno mengi. Nilionekana mbaya humu ndani kwa ajili ya Minza. Lakini mimi nilitaka kumuweka kwenye mazingira mazuri. Haya, yamekukuta leo nanigeuka. Leo amekuwa wa kwangu. Eti mtoto wa kike ni wa mwanamke. Haya, mimi hayo nimeyaleta au mimi ndo nimempa Minza? Huyu hapo Minza anasema uliyataka mapema.
Kwa hiyo umefanya makusudi ili kunikomesha, si ndio?
Sasa mimi ndo nimempa mimba.
Mama Minza, hujanikomesha mimi peke yangu. Tumejikomesha wote. Unaniambia kwamba eti sasa ndio hayo. Kwa hiyo unaona raha tu unanikabidhi haya, hii hapo mimi. Unafurahi, si ndio?
Uliyataka kabisa mapema tu.
Oh. Umenisanga hivi tu yani unipigie ile ile tu unaniambia tokea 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 tokea. Hayo nimetokea niambie.
MK, nimekuita hapa. Kuna kitu nataka nikwambie. Mimi ni mjamzito.
Hii ya mzito. Nisikilize, East Africa nzima, East Africa nzima tafuta mume anayevaa kipenzi, hawezi zalisha. Unajua kwa nini wanavaa vipenzi? Tuna madhaifu ndio maana tunavaa vipenzi. Oh, nisikilize. Hiyo mimba sio yangu kabisa. Sio yangu muuni kama mimi, waoni wenzangu watanicheka.
Alafu nikwambie, Alafu babangu mimi anajua kila kitu. Sawa?
Kwa hiyo umeona haitoshi kuniambia mimi mpaka ukamwambia na baba yako, si ndio? Kwani wewe binti ulikuwa uelewi siku zako za hatari ile ile unakuja tu magetoni unatokea unafikiri mimi nitakuacha? Kwa nisikilize. Muni azalishi.
Hapa kilichopo tujue tu tunafanya nini.
Fanya hivyo mimba katoe.
Sitoi.
Hey, kama unakataa kutoa hiyo mimba sio yangu.
Ni ya kwako wewe hii mimba.
Huwezi kutoa mimba. Yaani nifute kabisa kwenye mboni za macho. Sahau kabisa. Huwezi kutoa mimba usinifahamu.
MK. We MK. MK njoo tuongee. MK.
Kama laumba mbingu na jua, alisema mshike asiende zake. We ni nani umejiona umekuwa utakifata maneno yake? Walimwengu alisema sajua hata sipojua kwa wazazi wake. Binadamu ni kama maua, sababu tumeumbiwa sote. Moyo wa mtu mfano wa jalala ama misili ya kichaka, kuna mengi anatupwa na mengine mengi ndani yamejificha. Usimshike sharubu eti kisa amelala na ameficha makucha, ila nafuu kwa mchukuzi ndo kuvuja kwa pakacha.
Wadogo zangu, ninashukuruni sana kukutana na nyie leo. Mnaweza kuniambia kitu gani ambacho kiliwafanya nyie mkatoka nyumbani kwangu pale?
Mke wako alitufukuza na kusema kwamba hawezi kukaa na machokolaa ndani.
Machokola. Sikiliza mdogo wangu nikwambie. Katika maisha usije ukamdharau kabisa mtu yeyote. Kisa tu wewe una uhakika wa kupata kile unachokitaka. Hata nyie pia hamkupenda kuishi maisha kama haya. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Yule mwanamke baada ya mimi kufika pale nikawakuta nyinyi hampo. Nikamuuliza maswali akanijibu majibu anayojua yeye. Ilinibidi mimi nimtimue kabisa pale nyumbani. Kwa sababu tumeonana kwa mara nyingine, maeneo haya mnayoyaona haya, pale mbele pale kuna sehemu ambapo huwa wanatengeneza vitanda, furniture pamoja na ufundi mbalimbali. Hapo ndipo huwa wanafanyia kazi mimi. Kwa hiyo ningependa mtakapomaliza shughuli zenu katika mizunguko, mtakuja pale, nitawachukua, nitawarudisha nyumbani, mkaishi pamoja kwa raha, mstarehe, wala msiwe na wasiwasi. Sawa wadogo zangu? Tena ikiwezekana mtaanza kusoma pia. Tunaelewana? Mmeshakula?
Hapana.
Sawa, haina shida. Mtaenda mkapata chakula, then baadaye mtakuja pale kazini kwangu kwa ajili ya kuwapeleka nyumbani. Sawa? Nyanyukeni tuondoke.
Unafanya nini hapa? Hapa ndo tuition?
Hapana dada.
Hapa wapi? Umeniaga unaenda tuition. Kwa hapa ndo tuition? Na huyo ni nani? Ndo Monster? Ndo anafanya usifike shuleni wewe?
Lakini naomba unisamehe, wallahi sitorudia tena.
Kwa hiyo unafanya vitu makusudi ili usamehewe, si ndio?
Hapana dada.
Hivi mdogo wangu nataka nikupigaje? Nikupigaje ili uelewe? Mdogo wangu, nionee huruma basi. Nafanya kila kitu kwa ajili yako. Kipi unakosa nyumbani? Au kipi sikufanyiwe? Kipi unakosa nyumbani? Mdogo wangu, ukitaka nguo nakununulia. Chakula kizuri unakula, unalala sehemu nzuri. Hebu niambie nifanye nini? Nikufanyie nini? Na kusomesha malipo yake ndo haya. Malipo yake ndo haya nakuuliza.
Lakini dada, ukinisamehe wallahi yangu nakurudia, sitorudia tena. Yaani ndo nimeacha kabisa mimi dada ujinga.
Endelea kufanya ujinga wako.
Dada. Dada. Dada.
Kama laumba mbingu na jua alisema mshike asiende zake. We ni nani umejiona umekuwa utakifata maneno yake? Walimwengu alisema sajua hata sipojua kwa wazazi wake. Binadamu ni kama maua, sababu tumeumbiwa sote. Moyo wa mtu mfano wa jalala ama misili ya kichaka. Kuna mengi anatupwa na mengine mengi ndani yamejificha. Usimshike sharubu eti kisa amelala na ameficha makucha, ila nafuu kwa mchukuzi ndo kuvuja kwa pakacha.
Karibu sana. Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Dula, hapa ndo nyumbani kama nilivyokuambia, lakini pia naishi na mdogo wangu wa kike.
Oh, sawa.
Sasa najua mwanzo ulijua naishi na shemeji yako tu.
Ndio, ndio.
Tuko watatu, familia ishakuwa tayari.
Sawa.
Asha. Asha.
Abe.
Njoo mara moja.
Hapo kwanza nicheke. Hivi wewe nikuulize swali. Hawa unavyoangalia wamevaa mavazi unawatamani au unawataka? Sema.
Shikao kaka.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Dula, huyu ndio mdogo wangu anaitwa Asha.
Ndio. Okay.
Lakini pia ni mwanafunzi, anasoma.
Oh. Shule gani?
Anasoma Zakia Mengi Secondary School. Asha, huyu anaitwa Dula. Ni rafiki yangu wa damu sana. Hivyo basi na yeye pia ni kaka yako.
Wewe sio mgeni machoni kwangu. Tulishawahi kuonana.
Hapana.
Labda pengine nimeshakuona sasa hivi tena binadamu.
Milima.
Ndio.
Pata maji.
Sawa, ngoja nipate. Karibu.
Asante.
Kwa ndani. Bwana Dula. Unajua mimi waga napambana, nafanya kazi kwa juhudi, natumia pesa nyingi kumsomesha mdogo wangu. Ili mradi tu huko mbeleni aje aishi vizuri.
Sawa sawa. Sikiliza nikwambie rafiki yangu. Kitu kimoja ambacho kila mmoja mwenye dada anatamani dada yake afike mbali. Anatamani ndugu yake yoyote yule afike mbali. Hivyo unavyopambana, unavyofanyaje ni jambo zuri sana ambalo baadaye yeye kama ana akili akifika kule mbele atakuja kurudisha fadhila kwamba kuna sehemu nilisaidiwa na nini. Kwa ni jambo zuri sana. Unaona hata mimi pia mdogo wangu Iviolata nimemtoa Bongera, nimemleta hapo Zakia kwa ajili tu ya kusoma na kuwa pia karibu na mimi.
Ni vizuri. Ndio maana mimi mdogo wangu huwa namtegemea sana huko mbeleni. Ikitokea mtu akamgusa mdogo wangu chochote, hakika naweza nikafanya kitu kibaya sana.
Sawa. Kwa sababu hao mabinti wanapitia vishawishi vingi sana. Na kuna jambo ambalo nahitaji kukuambia, sitakwambilia hapa nyumbani, kuhusiana na swala la dada yako. Sio mara ya kwanza mimi kukutana naye na nimemuona tunaliposema shule ya Zakia tayari moja kwa moja nikapata picha ni yeye, japokuwa yeye amekataa sio yeye. Lakini kwa wasaa mwingine tutalizungumzia hili kiundani zaidi ili kusudi kutambue ni kitu gani kinaendelea.
Haina shida.
Basi nadhani kuna kazi ambayo naenda kuimalizia sasa hizi. Hivyo nilikuwa naomba nikuage, utaniagia na ndani huko ili niende kule nikamrudishie kile kitanda.
Ndio.
Kusudi si unajua tena maisha magumu haya.
Naelewa.
Ndio. Kwa hiyo
Na ilishaandikwa wanaume tuna
lazima ule kwa jasho. Asante sana bwana.
Haina noma rafiki yangu.
Ndio.
Ngoja nikutoe japokuwa ni kama nakufukuza. Lakini ndio hivyo.
Haya, utaniagia ndani.
Haina shida.
Shogangu, hapa tumekuja kwa ajili ya ule mpango wa kutoa mimba. Kwa mimi ninavyoona hapa, sasa hivi tunaenda tupate vile vidonge.
Shoga yangu, sisi tulichoona ndio hicho. Ili kusudi siku tunaenda bigi tatu tu kaenda nacho kimzigo chako shoga yetu. Kwanza mara oh nimechoka uanze kulala sasa tutaki. Sio unajua kulivyo unalala kule. Sasa tutaki kabisa hizo pigo. Shoga yetu ni kustarehe maisha kwenda hapa. Upo. Kwa hiyo sisi tulichoona tu tupate vidonge umeze. Basi. Sidhani kama itachukua hata muda.
Kwanza mimba ina miezi mingapi?
Ina miezi miwili.
Miwili tu ndio inakusumbua. Kwanza kwa tushatoa mpaka miezi 8. Hiyo miwili tu ndio inakusumbua ndugu yangu.
Kwanza ninahisi hata ichukue hata muda. Hata lisaa litoisha. Madakika.
Ndio hivyo, kwa mimi ninavyoona hapa tunaenda sasa hivi.
Lakini nitakuwa sawa.
Ndio, nakuwa sawa.
Ah, anjikuta mtu wa Mungu huyu jamani. Ah, Minza. Twende bwana.
Sawa. Hebu tuondoke.
Kama laumba mbingu na jua alisema mshike asiende zake. We ni nani umejiona umekuwa utakifata maneno yake? Walimwengu alisema sajua hata sipojua kwa wazazi wake. Binadamu ni kama maua, sababu tumeumbiwa sote.
Na mengine mengi ndani yamejificha. Usimshike sharubu eti kisa amelala na ameficha makucha, ila nafuu kwa mchukuzi ndo kuvuja kwa pakacha.